Karibu. Leo ni Ijumaa ya Julai 21. Mimi ni Baruani Muhuza
Mimi ni Ivona Kamuntu.
na tunakuleta kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Tunaanza na muktasari.
Tumewaita waje wafanye mazungumzo, wamekubali, lakini wakichelewa chelewa nitafunga migodi yote.
Serikali yatishia kufunga migodi ya watakaoshindwa kushiriki mazungumzo ya kupitia upya mikataba ya madini.
Lakini hakuna sababu yoyote kuto kumpa Tundu Lissu dhamana.
Tundu Lissu anyimwa dhamana polisi. Fatma Karume ang'aka.
Serikali ya awamu ya tano haijaribiwi.
Waziri Mpango apigilia msumari agizo la mashine za kielektroniki kwa wafanyabiashara.
Vifaa vya kubaini silaha Yerusalemu vyapingwa kwa maandamano huko Israel.
Karibu na tuanze na taarifa ya ziara ya Rais Dr. Magufuli huko magharibi mwa nchi. Rais Dr. John Magufuli amesema serikali yake haitosita kufunga migodi yote nchini kutokana na kuchelewa kuja kwenye mazungumzo licha ya kuitwa kwa ajili ya kupitia upya mikataba ya madini ili kuangalia namna gani pande zote zinanufaika na rasilimali hiyo kuliko ilivyo sasa ambapo taifa limekuwa likipoteza rasilimali zake na madini kutokana na kile kinachoonekana ni udanganyifu katika sekta hiyo, hasa katika ulipaji wa kodi. Akiwa katika ziara yake huko Kakonko mkoani Kigoma, Rais Magufuli amesema amejitolea kupigania rasilimali za nchi na kuonya kampuni za kigeni kuzingatia masharti ya uendeshaji wa biashara. Jacob Ruvilo ameandaa taarifa ifuatayo.
Naona sasa kule
Nyumba yangu ndivyo Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anaingia maeneo haya ya viwanja vya mkutano Kakonko.
inasogea karibu kabisa,
Hii ni mara ya kwanza kuja mkoani Kigoma tangu kuchaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo mwaka 2015.
anasubiriwa na mwenyeji wake Waziri wa Ujenzi pamoja na mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Kubwa zaidi katika eneo hili la Kakonko ni uzinduzi wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Kibondo hadi Nyakanazi kwa kiwango cha lami kilomita 50, na hapo sasa ndipo ambapo ameanza kwa kutoa kauli hiyo.
Sasa DJ, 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 Tanzania yetu ni nchi ya kupendeza.
Ninayoyasema ninayajua, ni matrilioni ya fedha ambayo yameibiwa, na kwa sasa hivi tumewaita waje wafanye mazungumzo, wamekubali, lakini wakichelewa chelewa nitafunga migodi yote. Ni mara 10 migodi hii tukaigawanye Watanzania, wachimbe wao wanauza, tunapata kodi, kuliko kuchimbwa na watu wanaojiita wawekezaji alafu hawalipi kodi na wanatupa dhuluma kubwa.
Rais Dr. Magufuli akiwa wilaya ya Kakonko na Kasulu ameonyesha kukerwa na vitendo vya ukatili wa ujambazi.
Wanatobolewa na macho kwa misumari. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulishughulikie hili. Ndio maana mkoa huu niliuteua Brigedia Jenerali kama wewe. Kaa na kamati yako ya ulinzi na usalama, mshughulikie masuala haya. Ninajua umefanya kazi nzuri na unaendelea kufanya kazi nzuri, ongeza juhudi hizo. Lakini nitoe wito kwa wananchi wanaofanya vitendo hivi, tunao hapa hapa.
Kuna mtu wa mbali anayeweza kuja akajua nyumba ya fulani panakaa fulani, na kwamba ana macho lazima ni mtoboe. Ulinzi wa kweli ni wetu sisi.
Katika uzinduzi wa barabara ya Kibondo Nyakanazi, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amezungumzia umuhimu wa kiuchumi kwa barabara ya Nyakanazi kwenda Kigoma takriban kilomita 310.
Barabara hii pia ni kiungo muhimu katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za jirani za Uganda, Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hivyo, madhumuni ya utekelezaji wa mradi huu ni kuhakikisha kuwa wananchi wa maeneo haya ambayo ni maarufu kwa kilimo cha mazao ya misitu, mahindi, pamba, tumbaku, maharage na matunda aina mbalimbali wanapata barabara inayopitika kwa majira yote.
Rais Dr. Magufuli amezungumzia kauli ya Waziri Mbarawa juu ya kutoridhishwa na kasi ya ujenzi dhidi ya mkandarasi Nyaza Company, na hapa akaonya juu ya upole wa waziri.
Kwa bahati nzuri mimi kufukuza makandarasi ni kama kunywa chai. Na mimi nikuombe Profesa Mbarawa, usiwe mpole. Makandarasi watakao kuwa wanafanya kazi ovyo ovyo, pole pole, chukua action. Ili kusudi kama anashindwa kufanya kazi ya ukandarasi akafanya kazi nyingine hata ya kuvua samaki.
Kama ilivyo ada, kauli tata kwa Dr. Magufuli hazikosi. Kwa wilaya hizi za Kasulu na Kakonko akatoa hii.
Najua mkuu wa mkoa alizungumza hapa masuala ya chakula, wengine mkavuna kidogo. Inawezekana mlifikiri rais anakuja chakula kuwaletea. Siwaletei chakula ng'o. Usipofanya kazi tunafuata hayo maandiko na usile, na usipokula ufe.
Yangu ndio Rais Dr. Magufuli amekata utepe kuzindua mitambo ambayo itatumika kwenye ujenzi wa barabara hii kilomita 50 Nyakanazi Kibondo, kuendelea kufungua fursa za kimaendeleo hasa miundombinu kwa mkoa wa Kigoma. Nikiripoti kutoka hapa eneo la ukumbi wa mkutano Kakonko, Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Tukisalia katika suala hilo hilo la madini, leo Wizara ya Nishati na Madini imesitisha rasmi shughuli za utoaji wa leseni za uchimbaji madini na kuhamishia shughuli hizo kwa kamishna wa madini badala ya wakala wa madini ambayo imevunjwa hadi pale tume ya madini itakapoundwa tena. Hayo yameelezwa leo na kaimu katibu wa Wizara ya Nishati na Madini jijini Dar es Salaam, ambaye amebainisha kwamba mabadiliko hayo yametokana na sheria ya madini ya mwaka 2017 baada ya sheria ya mwaka 2010 kufanyiwa marekebisho. Fatuma Chikawe huyu hapa na taarifa kamili.
Sheria hiyo ilipitishwa bungeni mwaka huu ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Magufuli kwamba miswada ya sheria za maliasili za nchi iwasilishwe bungeni kwa hati ya dharura baada ya kubainika kuwepo kwa ubadhirifu kwenye usafirishaji wa mchanga wa madini makinikia. Ripoti mbili za kamati zilizoundwa na Rais Magufuli ndizo zilizobaini ubadhirifu huo. Wakala wa madini ndio alikuwa akihusika na masuala mengi ya usimamizi wa madini na migodi, lakini sasa wakala imevunjwa, ila wafanyakazi ambao hawajakutwa na hatia yoyote wataendelea kufanya kazi chini ya kamishna wa madini.
Kumekuwa na changamoto kidogo kwamba wadau wetu wale wachimbaji wa madini, wauzaji wa madini wamekuwa hawawakubali watumishi wa serikali ambao walikuwa wanafanya kazi aidha kwenye ofisi za kanda za madini au kwenye wakala wa madini ambao umefutwa na sheria. Lakini taarifa ninayotaka kutoa ni kwamba watumishi, nasisitiza, watumishi hawa ni watumishi wa serikali na wanaendelea na majukumu, lakini chini ya usimamizi sasa wa kamishna wa madini.
Pia suala la malipo ya mrabaha yamebadilika na kuongezeka, na sasa kila atakayesafirisha madini atatakiwa kukaguliwa na kulipia ukaguzi huo, huku wachimbaji wadogo wakikatwa 5% ya thamani ya madini.
Kupitia marekebisho ya sheria ya fedha na sheria ya kodi, Hivi sasa kila mtu au kampuni anayetaka kusafirisha madini nje yatakaguliwa na kuthaminishwa na atalipa ada ya ukaguzi, clearing fees, ambayo ni 1% ya thamani ya madini anayosafirisha, 1%. Pia mchimbaji mdogo anayeuza madini kwa kutumia broker au dealer license ambayo itakusanywa na kupelekwa TRA.
Wafanyakazi wa kanda waliokuwa katika ofisi za wakala wa madini watajiunga na timu maalum za ukaguzi katika viwanja vya ndege, mipakani na maeneo yote yenye mianya ya upitishaji madini kwa njia zisizo halali.
Na basi katika kuiangalia hayo yote kwa undani kwa upande wa kisheria tumemwalika hapa wakili wa kujitegemea John Seka. Karibu sana.
Asante sana.
Tumesikia rais akitoa onyo, lakini vile tumeangalia hiyo taarifa ya madini. Unadhani ikoje kisheria?
Kisheria kidogo na mimi imenitatiza kwa sababu kubwa mbili. Rais akisema kwamba anafuta, maana yake ni serikali. Sasa ili uweze kufuta leseni za madini kuna kanuni zake. Kwa hiyo lazima kwanza tutajikita kwenye kuangalia mikataba inasemaje, kwa sababu leseni unafuta kama kuna kukiuka masharti. Sasa kwa ilivyo sasa hivi, ili uweze kusema kwamba watu wamekiuka masharti ni mpaka yale masharti uweke mezani. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria mpya za madini ambazo sasa zimeshaanza kufanya kazi toka tarehe 15 mwezi huu wa 7, ili uweze kufuta ni lazima kwanza uwaambie kwamba kwenye mkataba huu uwakaribishe kwenye majadiliano, mkubaliane kwamba haya ndiyo mambo ambayo yanabishaniwa kwenye mikataba yetu.
Lakini ndio hicho rais anasema, amewaita, anaona kuna kusuasua.
Ndio.
Hakuna sehemu yoyote kikatiba ama kisheria inampa mamlaka rais kuchukua uamuzi huo.
Kuna mambo mawili ambayo rais anaweza akafanya. Kwanza ni masharti ya kikatiba. Rais kwenye katiba yetu anaweza akataifisha. Kama unakumbuka zamani kulikuwa na utaifishaji. Kwa hiyo kipengele cha kutaifisha mali za mashirika na taasisi mbalimbali bado kiko kwenye katiba yetu. Kwa hiyo kwa kutumia katiba, masharti ya katiba, serikali inaweza ikataifisha. Kwa maana ya kusema kwamba sasa tunafuta kampuni fulani kufanya shughuli za madini na kuanzia leo migodi hiyo inakuwa mali ya serikali. Hilo linawezekana. Lakini kisheria pia sasa ndio inasema hiyo ya majadiliano. Kwa mujibu wa sheria mpya ambazo bunge letu limepitisha siku za karibuni, vile vipengele ambavyo vitakuwa vimewekwa mezani kwamba hivi vinabishaniwa, alafu yule aliyealikwa kuvijadili akagoma au akasita au akachelewa kujadili, kwa mujibu wa sheria mpya za madini vipengele hivyo sasa vitakuwa toka siku ambapo anagoma vitakuwa vinaonekana kwamba havina nguvu kisheria. Kwa hiyo hilo ndio ambalo linaweza likatokea. Sasa nafikiri labda hata kauli ya Mheshimiwa Rais tutaiangalia kwa mtazamo huo.
Kwa mlengo huo. Tugeukie wizara. Leo inaondoa shughuli zake zote za utoaji wa leseni, inapeleka kwa kamishna wa madini. Ina maana gani kwanza hasa?
Kuna mambo mawili ambayo yanatokea kwenye upande wa wizara. Wizara utoaji wa leseni ulikuwa umekasimiwa kwa bodi. Kulikuwa na bodi ambayo ilikuwa inapitia yale maombi, alafu baada ya kupitia yanapelekwa kwa Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kusaini na kutoa leseni. Kwa hiyo ilikuwa ni kikundi cha watu wachache. Sasa hivi kwa mujibu wa sheria mpya imeanzishwa kamisheni ya mambo ya madini. Kwa hiyo sasa ile madaraka ya kutoa yanaondoka sasa wizarani yanakwenda kwenye kamisheni ya madini.
Kamishna.
Kwa hiyo ambayo sasa tunaamini kwamba itakuwa imewekwa wataalam, watakuwa wanaangalia mchakato mzima wa uombaji wa leseni hiyo, lakini kikubwa zaidi sasa watakuwa wanaangalia na masharti mapya Kwa sababu hicho ndo cha muhimu. Yatakuwa naangaliwa masharti mapya yaliyowekwa na sheria, kwa sababu tumeweka masharti ya urithi wa rasilimali za nchi, lakini pia masharti ya kujadiliana kwenye mikataba, hasa kwenye vile vipengele ambavyo vinaleta matatizo.
Lakini hayo masharti mapya kulingana na hii sheria mpya hivi sasa ambayo imekuja mwaka 2017, unadhani yataleta matokeo chanya?
Ndio.
Maana imeshuhudiwa huko nyuma kamisheni ya madini hiyo hiyo imeangusha taifa na kufikia pengine hata kwenye hayo maescrow tunayoyasikia.
Tunatarajia mambo mawili makubwa ambayo yako kwenye sheria hii mpya, mabadiliko haya ya sheria. Moja ni kwamba sheria imetambua sasa hakuna usiri kwenye mikataba ya madini, kwa sababu kabla mkataba haujafanyiwa majadiliano lazima bunge liupitie. Na bunge sasa, kwa sababu bunge ni wawakilishi wa wananchi, maana yake tunaamini kama wabunge watapata fursa ya kupitia ule mkataba, maana yake hautakuwa siri tena. Kwa hiyo tutakuwa na wananchi na wawakilishi wetu, labda na sisi wanasheria tutapata fursa ya kuona na kushauri kipengele hiki kina matatizo, sasa tunaomba bunge litoe maagizo kwa serikali kipengele hiki kipitiwe. Kwa hiyo kama tutakuwa na ushiriki, sababu zamani matatizo haya yalikuwa yanatokea kwa sababu ya usiri. Ilikuwa ni watu wachache wanakaa wanajadiliana kila kitu, na ule mkataba hamuuoni, hata muutafute vipi hamuuoni. Sasa hivi tunatumaini serikali ikienda vizuri, badala ya kusema kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema waanze sasa kuipeleka hii mikataba bungeni ili iwe wazi, tuione, tuanze kujadili na wengine na wananchi wanaopenda maendeleo, tutaanza kutoa maoni yetu, hiki kina matatizo, tukijadili na kukiboresha.
Sawa sawa, ni wakili msomi John Seka alikuwa akidadavua pamoja nasi kuhusiana na sekta nzima ya madini.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limekagua nyumbani kwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ambaye alikamatwa jana jioni na kushikiliwa kituo cha polisi Dar es Salaam kutokana na madai ya uchochezi. Pia Lissu alifikishwa kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kipimo cha haja ndogo, ingawa sababu ya hatua hiyo haijawekwa bayana na inaarifiwa kuwa amekataa kufanyiwa kipimo hicho. Kabla ya kiongozi huyo wa TLS kupelekwa nyumbani kwake kwa ajili ya ukaguzi, mwanasheria wake Fatma Karume amepeleka maombi Mahakama Kuu akiomba iamuru jeshi la polisi limfikishe Lissu mahakamani baada ya kukataa kumwachia kwa dhamana. Lissu alikamatwa akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam akielekea nchini Rwanda kuhudhuria mkutano wa wanasheria, ambapo kwa mujibu wa mwanasheria wake alishindwa kuachiwa kutokana na kile kinachodaiwa ni maagizo kutoka kwa wakubwa. Sheila Mkumba alikuwapo kituoni hapo na hii ni taarifa yake.
Nyuma yangu ni kituo cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, na tumefika hapa ili kupata ufafanuzi juu ya taarifa za kukamatwa kwa mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika Tundu Lissu. Tumezungumza na mwanasheria wake Fatma Karume ambaye ameeleza nini ambacho kimejiri huko ndani kutokana na polisi kutotoa taarifa zozote za kukamatwa kwa mwanasheria huyo.
Hawajasema kafanya uchochezi wa nani, nani kamchochea. Kitu muhimu ni kwanza lazima utaje nani alomchochea na kamchochea afanye jambo gani la uhalifu. Kwa hivyo tumeamua kwamba tutaipeleka polisi, jeshi la polisi mahakamani. Leo hii tumepeleka sasa hivi zile documents mlokuwa mnaniona na sign ni documents za kuiomba mahakama chini ya habeas corpus iambie jeshi la polisi imlete mahakamani Jumatatu at the latest Tundu Lissu, ili kama wana kesi waendelee na kesi na wamkabidhi Tundu kwa mahakama, sio kumweka Tundu Lissu kwenye selo ya polisi mpaka wao washamaliza investigation zao, ili tujue moja, wamwachie au wamcharge, wampeleke mahakamani na waanze kesi.
Lakini pia ameweka bayana kuwa jeshi la polisi limekataa kutoa dhamana kwa Tundu Lissu.
Hapewi. Nimeuliza pia, hawatompa, lakini hakuna sababu yoyote kuto kumpa Tundu Lissu dhamana, kwa sababu humpi mtu dhamana unaoamini kwamba atakimbia, hatokuja mahakamani. Lakini kila kesi walomfungulia Tundu Lissu tena anafurahi sana kwenda mahakamani. Sasa kwa nini usimpe dhamana?
Haikuwa rahisi kupata taarifa hii katika eneo hili la polisi kutokana na jeshi la polisi kuwageuzia kibao waandishi wa habari Na kuwaamuru waondoke eneo la kituo hiki mpaka pale watakapoamua kuwaita.
Kwa kweli tunachofanyiwa leo na jeshi la polisi hapa si kitu cha kiungwana na hakionyeshi ushirikiano kati ya jeshi la polisi na sisi. Sisi tumekuja hapa kufuata habari na wao wanajua wana habari, lakini hawataki kutoa ushirikiano wala sisi kukaa maeneo haya ya kituo chao hawataki. Tumeondoka, tumesogea, tuko maeneo ya mbali, bado wanaendelea kutufuata, tutaki kukava hizi habari. Lakini wanasahau kwamba sisi wanatutumia sana, wanapokuwa na kazi zao wanatuita, lakini hii kazi ambayo iko leo hawataki sisi tufanye coverage. Sasa sijui wanachotegemea kutoka kwetu kitu gani. Tutakapoacha kufanya kazi zao kabisa sisi watatuonaje? Tumefanya mgomo au vipi?
Na kwa mujibu wa mwanasheria huyo Fatuma Karume amesema mpaka hivi sasa hawajui lini Tundu Lissu atapandishwa mahakamani. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Nitakupasha zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya Tundu Lissu kwenye mitandao ni leo. Bado uko nami, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Baruani Muhuza. Hapo baadaye. Waziri Mpango asema ole wenu wafanyabiashara msiofunga mashine za EFD. Gereza la Kitengule Kagera lililoathiriwa na tetemeko lafunguliwa baada ya ukarabati.
Tumerejea. Mimi ni Baruani Muhuza, mwenzangu ni Ivona Kamuntu. Hii ni Azam News. Kampuni ya Sahara Media Group ya jijini Mwanza inayomiliki vituo vya habari vya Star TV, Radio Free Africa na Kiss FM imepata pigo jingine baada ya waliokuwa wafanyakazi wake kufungua kesi ya madai kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza wakishinikiza kulipwa kwa malimbikizo ya mishahara ya miezi 16, deni linalofikia zaidi ya shilingi milioni 60. Wafanyakazi hao wamefikia hatua hiyo ikiwa ni siku chache tu baada ya mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani humo kufunga ofisi za kampuni hiyo kwa kushindwa kulipa deni la kodi inayofikia shilingi bilioni 4.5. Kampuni hiyo kwa sasa hairushi matangazo ya ndani isipokuwa ya idhaa za nje pekee. Mwandishi wetu Innocent Alois anaarifu zaidi.
Nje ya Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza, waliokuwa wafanyakazi wa kituo cha luninga cha Star TV, Radio Free Africa na Kiss FM wakiongozwa na mwanasheria Bita Magesa tayari kusikiliza mashauri manne waliofungua kudai malimbikizo ya madeni ya mishahara kutoka kwa mwajiri wao kampuni ya Sahara Media Group.
Wafanyakazi walikuwa wanalalamika malipo yao ya mishahara ya muda mrefu, wamekuwa wakifanya kazi hawalipi mshahara. Tukapeleka katika tume ya usuluhishi na uamuzi, mwajiri akakubali kwamba atalipa kwa sababu anatambua madai yao. Tarehe 30 mwezi wa 6 alitegemea angelipa madeni yote ya mishahara kwa wafanyakazi, lakini mpaka tarehe hiyo ameshindwa kulipa. Ndio hii imepelekea sasa tukaze hukumu ama kama unaita execution, kuleta kwenye mahakama kuomba kibali cha kukamata mali za mwajiri kushinikiza alipe.
Eugenia Rujwahuka, naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza, ndiye aliyepewa jukumu la kusikiliza mashauri hayo ya madai namba 29, 30, 31 na 32 ya mwaka 2017, ambapo walalamikaji wamewakilishwa na wakili wa chama cha wafanyakazi wa usafirishaji na mawasiliano COTU Bita Magesa, huku kampuni ya Sahara ikiwakilishwa na wakili Martha Musiba. Baada ya mahakama kusikiliza pande zote mbili na wakili wa kampuni ya Sahara Media Group kuahidi kulipa madeni hayo katika kipindi cha mwezi mmoja kuanzia Julai 30, shauri hilo likaahirishwa hadi Agosti 31 mwaka huu.
Msajili ambaye anahusika na hizi kesi za kazi hajafika, kwa hiyo naibu msajili wa kanda ameona ni vyema akaziahirisha kesi hizi mpaka tarehe 31 mwezi wa 8 2017 kuona kama mdaiwa mwajiri atakuwa ametekeleza malipo kwa wafanyakazi. Kwa hiyo tunaamini tarehe 31 tutakuwa tumemaliza hili jambo na kila mfanyakazi atakuwa amepata haki yake.
Aidha, katika mashauri hayo upande wa walalamikaji ambao ni 15 wameiomba mahakama kushikilia na kupiga mnada baadhi ya mali za kampuni hiyo ikiwa ni pamoja na magari matano ili kufidia deni lao. Kesi hiyo imekuja katika wakati ambao kampuni ya Sahara Media Group ipo kwenye hatihati ya kupigwa mnada katika kipindi cha juma moja lijalo kufuatia deni la shilingi bilioni 4.5 inayodaiwa na mamlaka ya mapato nchini TRA. Innocent Alois, Azam News.
Na sasa ni wakati wa kuingia mitandaoni. Tuanze na ukurasa wetu wa Facebook ambao tulikushirikisha kuhusiana na tishio la Rais Dr. John Magufuli Kwa wenye migodi. Nianze na ndugu yangu naitwa Damian Bwikiro. Damian Bwikiro Ukerewe, Mwanza, unasema kama maridhiano yatashindikana ni hatua nzuri kuifunga ili kuharakisha majadiliano, ingawa itakuwa vizuri kama wakifanya maridhiano kwa pande zote mbili. Mohamed Mkomi wa shule ya msingi Kikole Kilwa, ni vizuri kufunga lakini sheria iangaliwe, maana wamiliki wasijeshinda kisheria na kutusababishia hasara zaidi. Margaret Rogers Msokelo wa Kitunda, Dar es Salaam, unasema maamuzi ya rais ni mazuri, ni vyema kutiliwa mkazo, maana inaonekana wenye migodi hawana hofu na wabanwe zaidi watakapoingia katika mikataba. Reina Shani, mwanasiasa wa Nyiramba, unawakilisha SMT Mabogini Moshi uko, unasema ni heri ifungwe kama wanachelewa, maana wanautani sana na wamekula sana. Sasa ifike wakati tuseme basi. Ni kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Azam News na mjadala unaendelea huko. Twende kwenye Twitter. Nilikwambia nitakupa taarifa zaidi kuhusiana na mwanasheria msomi Tundu Lissu. Jamii Forums imetweet muda mchache tu kabla sijaingia kwenye taarifa ya habari ikisema Tundu Lissu ambaye ni mbunge vile vile amekataa kupimwa mkojo baada ya kufikishwa kwa mkemia. Asema kipimo hicho hakihusiani na tuhuma za uchochezi ambazo polisi zimemkuta nazo. Lakini baada ya ujumbe huo kuna ujumbe mwingine vile vile ambao ulikuwa ukieleza kwenye ukurasa wa Azam TV kabla ya kwenda nyumbani kwake kufanya ukaguzi, polisi walimpeleka Tundu Lissu kwa mkemia mkuu kupimwa mkojo. Kwa hivyo hivi sasa kulingana na ule ujumbe wa Jamii Forums utaona mwendelezo wake. Lakini vile vile nilikutana na ujumbe mwingine ambao ulikuwa ukielezea, unajua leo kulikuwa kuna rufaa ya kampuni ya mawasiliano ya simu za mikononi dhidi ya wasanii hawa wawili AY na Mwana FA. Sasa January Makamba wameshinda hata hivyo. January Makamba, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano, akawa anawatania tu Mwana FA na AY, anasema nadhani hamjasahau kama mimi ni kaka yenu, au sio? Kwa hivyo ukumbuke kwenye ile bilioni 2.1. Mbali na ujumbe huo, kuna ujumbe mwingine wa aliyekuwa waziri wa mali asili na utalii, lakini vile vile waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamis Kagasheki, balozi huyu, anasema ushauri kwa vijana, usivamie mjadala, sikiliza zaidi, soma sana, tafiti kabla hujaandika, jenga hoja na sio makelele, epuka lugha ya maudhi. Sasa tuna hawa jamaa, kuna bibi na bwana. Sasa huyu bibi alikuwa akiongelea mambo yake fulani fulani hivi, kana kwamba mambo yamegoma, na bwana akawa anamjibu, naona haijawa tayari. Basi ndio hayo tu kwenye mtandaoni.
Imekataa hiyo leo. Na tunaendelea. Mkuu wa mawasiliano Ikulu ya Marekani Sean Spicer amejiuzulu wadhifa huo, akiripotiwa kuwa hatua yake hiyo ni kupinga kuyumbishwa kwa timu ya mawasiliano. Pamoja na hilo, Spicer anadaiwa kuchukua uamuzi huo kwa sababu tu hakufurahishwa na uteuzi wa mkurugenzi mpya wa mawasiliano Anthony Scaramucci uliofanywa na Rais Donald Trump. Amekuwa akihudumu katika nafasi mbili kama afisa habari wa White House na mkuu wa mawasiliano tangu kujiuzulu kwa aliyekuwa mkuu wa mawasiliano Mark Duke mwezi Mei mwaka huu.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewatahadharisha wafanyabiashara kuwa serikali ya awamu ya tano haijaribiwi, hivyo kila anayetakiwa kuwa na mashine ya kielektroniki ya kutolea risiti yani EFD afanye hivyo, ikiwemo wenye vituo vya mafuta kutii agizo hilo ndani ya siku 14 kama ilivyoagizwa na Rais Dr. John Magufuli. Waziri Mpango amesema hayo leo hapa Dar es Salaam, huku akibainisha kuwa analisimamia hilo kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi kwa maslahi ya nchi. Esther Malisa anaripoti.
Zoezi la kutakiwa kuwa na mashine za kielektroniki kwa ajili ya kutolea risiti katika vituo vya mafuta ni agizo la tangu mwaka jana, lakini imeonekana kwenda taratibu na hadi waziri wa fedha na kamishna wa mamlaka ya mapato nchini TRA kuingilia kati na kuanza kufunga vituo ambavyo havina mashine hizo.
Ni katika moja ya kituo cha mafuta hapa jijini Dar es Salaam ambapo kwa sasa agizo lililotoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni ndani ya siku 14 tu wanatakiwa wawe na mashine zile za kielektroniki za kutolea risiti kwa ajili ya wale wateja wao. Na sasa waziri wa fedha na mpango basi ametokeza mbele ya wanahabari kusema kwamba kauli hiyo ataisimamia madhubuti, na ndani ya siku 14 hizo basi ambaye atakuwa hana mashine hiyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yake, na hataki malumbano wala mjadala wowote ambao unaendelea katika vyombo vya habari.
Serikali ya awamu ya tano haijaribiwi kabisa kabisa. Tumeazimia tutafanya kazi kwa niaba ya wanyonge, na wasihi sana wamiliki wa vituo vya mafuta washirikiane na Mamlaka ya Mapato Tanzania kutekeleza agizo la mamlaka. Malumbano yasiyo na tija kwenye televisheni, kupitia magazeti yao, na wasihi waache. Kwanza ni utovu wa nidhamu. Mkuu wa nchi akishaelekeza tunatekeleza.
Aidha, Waziri Mpango amewataka wafanyabiashara wote kutumia mashine hizo kwani zoezi la ukaguzi ni endelevu, na kuwataka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuzifungia mashine zote ambazo hazitaleta ripoti ndani ya saa 48 pindi itolewapo taarifa ya ubovu wa mashine.
Mashine ambayo itakuwa haijarejesha taarifa ndani ya masaa 48 ifungeni. Na mwenye hiyo mashine ya EFD atakapokuja ni lazima atulipe kodi ipasavyo na faini juu. Ndio tuangalie utaratibu anapataje mashine nyingine. Kwa hiyo kisingizio cha barua, sijui nilitoa taarifa mwezi mmoja, miezi miwili imepita. Sasa haya ya ndani ya Mamlaka ya Mapato, kiongozi huko hapa, nanyi mjirudi. Mfanye kazi mliodhaminiwa kufanya. Haiwezekani mtu ana kila mara anatoa taarifa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili.
Kwa upande wa kodi za majengo, ameeleza TRA hadi kufikia Julai 15 mwaka huu imejikusanyia jumla ya shilingi bilioni 32.5, ikiwa ni tofauti na makusanyo ya mwaka 2015-2016 ambapo zilikusanywa shilingi bilioni 28.3, na kuwataka walipaji kuanza mapema malipo yao ya kodi ya majengo wa mwaka 2017-2018 ili kuondoa usumbufu wa mlundikano tarehe za mwisho mwa malipo. Estabila Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Sasa tangu kutangazwa kwa matokeo ya kidato cha sita mwaka huu, tumekuwa tukikuletea ripoti maalum kuhusiana na matokeo hayo. Leo tukiwa tunamalizia mfululizo huu, tunaangalia picha halisi kuhusu kuendelea kufanya vizuri kwa wanafunzi wa kike. Matokeo haya kidato cha sita ya mwaka huu yamechukua taswira mpya kabisa pale ambapo wasichana wanaibuka vinara katika matokeo haya, tofauti na ilivyozoeleka huko nyuma kwamba wavulana ndio walikuwa waking'ara zaidi. Nafasi ya kwanza katika matokeo haya kwenye masomo ya sayansi imechukuliwa na mwanafunzi wa kike Sofia Richard aliyehitimu kidato cha sita katika shule ya sekondari ya St Mary's Mazinde Juu iliyoko Lushoto kule Tanga. Kadhalika nafasi ya pili nayo katika masomo hayo hayo pia imechukuliwa na mwanafunzi wa kike Agata Ninga aliyemaliza masomo yake ya kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Tabora Girls. Sasa katika matokeo hayo kuna baadhi ya shule ambazo zilizoeleka kwa miaka kadhaa kuwa vinara kwenye 10 bora zile, lakini safari hii zimeporomoka bila kutarajiwa. Kwa mfano, kuna shule ya sekondari Feza Boys ambayo mwaka huu ni kama imekalia kutikavu hivi kwa kushika nafasi 9, huku baadhi zikiwa zimefutika katika nafasi hizo. Achilia mbali shule ya sekondari ya wasichana ya Lance ambayo ina utata yenyewe. Serikali inasema imefungia, huku wenye shule wakidai umepokea barua kutoka Baraza la Taifa la Mitihani na NECTA ikieleza kufutwa kwa matokeo ya kidato cha sita ya mwanafunzi Anna Amos na si kufungwa kwa shule hiyo. Na sasa hebu tuangalie takwimu za matokeo hayo ya kidato cha sita kwa mwaka huu kwa muktasari wake.
Kama ambavyo unaona kwa daraja la kwanza 4056, wasichana walikuwa 2618. Vivyo hivyo kwa daraja la pili 15881 kwa 10 19, kwa 10,195. Daraja la tatu kwa 15710 huku kwa wasichana ilikuwa 10,096. Daraja la nne kama ambavyo umeshuhudia. Lakini matokeo ya kidato cha sita kwa madaraja mengine ambayo yalikuwa yakiainishwa ni kama ambavyo unaona kwenye daraja la nne ni 1677 huku wasichana walikuwa ni 1075. Kwa hivyo sifuri zilikuwa 804 kwa wavulana huku kwa wasichana zikiwa 307.
Naam, na hapa studio kujadili hali hii ya mambo katika matokeo ya mitihani ya kidato cha sita, tumemwalika mgeni mchambuzi atufafanulie maana ya haya yote. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu, John Kalage. Karibu sana.
Asante sana.
Hivi hali hii, tathmini yako ni nini ya watoto wa kike kufanya vizuri namna hii? Nini kimewatia msukumo, chachu watoto wa kike kuchanua kwa kiwango hiki?
Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana watoto wa kike kwa kufanya vizuri zaidi kuliko watoto wa kiume, hasa kwenye masomo ambayo kwa kawaida kuna perception kwamba watoto wa kiume ndio wanaweza sana masomo ya science na watoto wa kike hawaumudu sana science. Kwa hiyo sasa hivi hiyo perception wameprove opposite. Lakini nafikiri kilichochangia ni kwamba kumekuwa na jitihada za muda mrefu za kuwa encourage watoto wa kike kusoma masomo ya science. Serikali imekuwa ikiwa encourage, wadau mbalimbali wa elimu wamekuwa waki encourage watoto, na kuna hata program za kuwasaidia watoto wa kike ili kuweza kufanya vizuri kwenye masomo ya science zimeendeshwa katika miaka kadhaa iliyopita. Sasa hii inaweza ikawa ni matokeo ya hizi jitihada zote za kuambia watoto wa kike au kuwasaidia watoto wa kike kufahamu kwamba wao wana uwezo sawa sawa na watoto wa kiume.
Sasa kama ni hivi Kalage, unamaanisha watoto wa kiume walijisahau ama nini kimetokea? Kwa sababu imekuwa kama kishindo, masomo magumu, watoto wa kike wamenyanyuka vizuri sana.
Sio kujisahau, ina maana kwamba ukiwasaidia watu kutambua kwamba wanaweza kufanya vizuri na wakajitahidi, then matokeo yake tunaona haya. Na watoto wa kiume nao wamejitahidi, lakini tumeona this time kwamba tofauti na ilivyozoeleka watoto wa kiume wameshindwa na watoto wa kike katika masomo ya sayansi ambayo traditionally tumezoea kuwaona watoto wa kiume wakiongoza.
Katika hali hii hii kuna shule ambazo zimekuwa zikifanya vizuri na zimezoeleka. Ukikaa tu unasema shule fulani itakuwa yenyewe iko ndani ya 10 bora. Fedha unaisemaje? Sasa inaelekea kwamba itapotea.
Mimi nafikiri hii ni wake up call kwamba kwa shule ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi zisitarajie kwamba siku zote zitakuwa kileleni, kwa sababu kama umeshika nafasi ya kwanza, shule nyingine ikashika nafasi ya pili, watajitahidi next year wafanye vizuri zaidi, wataongeza jitihada ili kwamba waweze kwenda nafasi nyingine zaidi. Sasa wewe ambaye umekuwa kileleni, usipojitahidi unaweza ukashindwa kumaintain nafasi yako ambayo umekuwa nayo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tunakiona kwa baadhi ya shule. Lakini ziko shule ambazo anguko lake linatisha kidogo. Ukitoka kwa mfano nafasi ya kwanza ukaenda ya pili, ya tatu, ukaenda ya nne, ya tano, ya sita, at least unaweza ukaelezeka kidogo. Lakini kwa shule ambazo zimekuwa na anguko kubwa, tunajiuliza kwamba inawezekana kwamba matokeo waliokuwa wakiyapata miaka iliyopita hayakuwa na usahihi. Labda kumekuwa na Waswahili wana usemi wanaotumia, kumekuwa na figisu figisu ambazo zimekusaidia kuwabeba.
Katika hali hiyo hiyo, Kalage, unaeleza vipi na uchambuzi wako unasema nini wakati ambapo shule ya serikali ya Kibaha imeanza kurudi kuleta heshima ya shule za umma?
Ndio.
Nini kimezitokea shule zingine, shule kama Azania, Tambaza, shule zingine kubwa ambazo ni za serikali, Jangwani, Zanaki, kwa mfano tu hizo za hapa Dar es Salaam?
Mimi nafikiri kwamba kwanza wadau wengi wa elimu including Haki Elimu tumekuwa tuki campaign sana kuhakikisha kwamba tunaboresha ufundishaji na ujifunzaji katika shule za umma. Tukumbuke kwamba shule za umma zinachukua zaidi ya wanafunzi 94,000, zaidi ya asilimia 94 Ya wanafunzi wote walioko sekondari, primary na sekondari. Sasa ukikuta kwamba shule chache za binafsi zinafanya vizuri, tunajiuliza hizi ambazo pia zinapewa rasilimali na serikali, zina walimu wale ambao wanalipwa mishahara na serikali, na nyingine kwa mfano kama ukiziona zote zilizoingia ukiacha shule moja katika top 10 ni zile ambazo zinapewa nafasi ya kuchukua the best student. Sasa wasipofanya vizuri tunajiuliza ni nini kinatokea. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tumekuwa tukiwapa na pia na encouragement ambayo wamekuwa wakipata kutoka kila engo, nafikiri ndio zinafanya hizi shule zirudi kwenye ubora, kwa sababu zamani kwa kweli shule za serikali zilikuwa zikifanya vizuri kuliko shule za binafsi.
Nakushukuru.
Asante sana.
Asante sana Kalage, nakushukuru.
Nashukuru.
Ni John Kalage, mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu.